Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Ni rahisi mtu kusema kwamba anampenda Mungu zaidi ya kusema kwamba anampenda jirani yake. Mara nyingi na kwa nyakati nyingi tu, mafundisho ambayo tumeyasikia sana yanamgusa Mungu mwenyewe. Kila mahali unapopita unasikia ni Mungu anahubiriwa. Na watu sisi kwa ujumla wetu tunajisikia kuchangamka katika hiyo dhana ya kumpenda Mungu, kumwelekea Mungu, mpaka tunasahau wakati mwingine kuna deni vile vile la kumpenda jirani. Kwa vile tu habari za Mungu zimewekewa mkazo mkubwa sana, kitu ambacho ni kizuri, lakini sio kitu kizuri ikiwa na binadamu watasahauliwa. Yaani wajibu wangu kwa Mungu na kwa binadamu wenzangu, yaani jirani yangu. Angalia hata wakati wa toba, ni rahisi mmoja kujongea kwenye kiti cha maungamo kumwomba Mungu msamaha kwa yale ambayo aliyomkosea, lakini ni vigumu sana kufanya hivyo kwa jirani yake. Jinsi ambavyo uhusiano wetu na jirani zetu haujawekea mkazo wa kutosha. Ndio maana anatuambia Mtume Yohane anapoandikia barua yake kwa watu wote sura ya 4 aya 20 kwamba twawezaje sasa kusema tunampenda Mungu ambaye hatumuoni, alafu tunamchukia jirani yetu ambaye tunamuona? Hapa nilipo hata nikianguka, atakayekuja kunipa msaada wa karibu ni jirani yangu, na ndiye ninayemuona, ndiye ninayeongea naye. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alijitambulisha kwa njia ya wenzetu. Injili ya Mathayo sura 25 aya 31 hadi 46, aliposema kwamba nilikuwa na kiu hamkunipa maji, nalikuwa mgonjwa hamkuja kuniona, nalikuwa uchi hamkunipa nguo. Na watu wakajiuliza, ni lini ulikuwa hivi watu kukusaidia? Akawaambia, vile ambavyo mkuwafanyia kati ya wadogo hawa hamkunifanyia mimi. Hata Mungu mwenyewe kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo alijitambulishwa kwa jirani. Kwa hiyo unaweza ukampita mtu, kumbe unampita Kristo pasipo kujua. Ndio maana Yesu akasema, ukishampenda Mungu kwa lazima mpende na jirani yako. Tofauti na hapo, mapendo yetu yanakuwa hajakamilika. Ndio maana utaona Paulo katika anapoandikia Galatia katika somo letu la kwanza, anaongea lugha kali zaidi kwa jinsi ambavyo aliwafundisha Wagalatia namna ya kuenenda na vile ambavyo alikuwa anafanya tofauti. Akawa mkali sio tu kwa wenyewe, lakini hata kwa wale ambao walikuja kuwafundisha tofauti na vile ambavyo aliwafundisha. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuona uhusiano sio tu wa muhimu, uhusiano wa lazima uliopo kati ya Mungu na mwanadamu. Tunasema msalaba ule, mbao hiyo inayotoka juu kushuka chini inasema uhusiano kati yetu na Mungu, na mbao hiyo ambayo inatoka kushoto kwenda kulia au kinyume chake inasema uhusiano wetu na sisi wenyewe. Hata ukija katika amri za Mungu, amri tatu zinamuongelea Mungu.
Na amri nyingine zote saba zinaongelea sisi na sisi. Kwa hakuna namna ambavyo tutasema tu wacha wa Mungu pasipo kuwa katika ukamilifu wa mapendo na jirani zetu. Pamoja na nia ambazo kila mmoja amekuja nazo, tumwombe Mungu atujalie kwanza aangaze akili zetu, pili aguse hisia zetu, na tatu atuwekee ushawishi au msukumo wa kupendana sisi kwa sisi licha ya kumpenda yeye mwenyewe.